Naitwa Mwalimu Hassan Korongo, ni mwalimu wa kituo cha michezo cha Latasfo. Tunadili na vijana wadogo miaka 17 mpaka miaka 9. Kiufupi kwa maandalizi ya mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwa sababu vijana wana kiu ya kutaka kuonesha ni kipi ambacho tayari tumeshawa train, na tunatarajia tutakuwa tuna mchezo mzuri dhidi ya Mpanda Veterans. Na tunaomba tu wadau wajitokeze kwa wingi kuja kutu support pia, pamoja na kuona vijana wao ni kipi ambacho wanakionesha, maana vijana tayari wako safi kabisa physically, mentally. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa ni mzuri zaidi, maana ni vipaji ndio vinakuja kuoneshwa zaidi.
Majina naitwa John Ephraim Kitambala. Kesho tunacheza na Homeboys. Muda ni saa 10:30.
Tumejipangaje? Wewe kama mwalimu tumejipangaje?
Tunategemea kupata ushindi. Maana ushindi ndio taratibu na kila timu inapotaka kwenda kucheza na kwanza cha kwanza inataka ushindi. Lakini matokeo mengine yanakuwa ni bahati mbaya kama kufungwa, lakini mtegemeo sasa ni kushinda.
Ilikuwa tukichape leo. Nini kimesababisha tusikichape? Na kama ingekuwa ni mvua labda imenyesha leo, na vipi kama kesho itanyesha pia?
Leo kilichosababisha tusikichape leo ni hali ya hewa. Mvua imenyesha muda ambao sio rafiki, na uwanja unaona wewe mwenyewe unaangalia maji yanapatikana kwa mengi. Ila kesho hali itakapokuwa njema, muda ule kamili tutacheza saa 10. Lakini kama itakuwa tena hali itakuwa mbaya kiasi kwamba uwanja usichezeke, tutakuwa tuna namna, kwa sababu miundombinu ndio inatusumbua.
Changamoto hii tunaisolve vipi sasa?
Hii changamoto ni sisi kama wadau wa mpira kwa kushirikiana na serikali. Nafikiri ni kuweza kuona miundombinu ya uwanja inakaaje, kwa sababu shida kubwa ni kwamba maji yanaingia uwanjani. Hakuna miundombinu ya kuweza kuzuia maji kuingia uwanjani, na kama yakiingia pia yanatokaje, ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo sisi kama wadau wa mpira kwa kushirikiana na serikali na wamiliki wa uwanja, nafikiri tuna kazi ya kufanya kwa ajili ya kuweza kurekebisha hilo.